Baada ya Humphrey Polepole kutekwa sasa hivi kitu ambayo tumekuwa tukimfuatilia sana zaidi Polepole, na tumeweza kupata Facebook account yake ni kama imepotezwa, hatujui kama imedeletiwa, imebadilishwa majina, lakini Facebook page yake ambayo ndio main page ambayo iko na zaidi ya followers 200,000 unapata imeweza kuzimwa na imeweza kupotezwa. Hatujajua ni nani kafanya vile, sababu hatujaweza kujua ni nini. Manake hapo unapata hapo kuna watu walikuwa wana comment Polepole nini nini, lakini sasa imeweza kuswitchiwa off na unapata haipatikani. Sasa kitu ni gani? Watu wamekuwa pia na wasiwasi, wanajiuliza huenda Polepole akakuwa ameweza kuuliwa ama kumeenda namna gani? Manake Facebook yake imepotezwa na hatujajua ni nani, hatujajua ni watu ambao waliomteka wameweza kupoteza Facebook ya Humphrey Polepole, ama ni Humphrey Polepole ameambiwa aweze kuiweka off ama kunaenda namna gani. Kitu ambacho iko ni Facebook yake page imeweza kupotezwa, lakini upande wake wa TikTok tunampata na hatuwezi kajua next itakuwa ni TikTok ama mitandao yake kama Instagram itaweza kuzimwa pia ama nini itaweza kukua inakuendelea pale. Sasa hivi hatujaweza kujua. Na kitu kingine ni kwamba watu wamekuwa wengine wanasema Humphrey Polepole alikuwa akisema watu wakisema Humphrey Polepole sio yeye ambaye aliweza kutekwa, lakini kuna picha ambayo imekuwa ikitrend sana, na kwenye hii picha unapata kiatu ambacho Humphrey Polepole alikuwa nacho pale amevaa wakati fulani, unapata ilikuwa pale kwenye mlango wa ile nyumba ambayo Humphrey Polepole alikuwa akiishi. Sasa mambo inakuwa hiyo kiatu tu peke yake ikathibitisha kwamba huyo alikuwa pale ndani ni Humphrey Polepole. Lakini habari ambazo zimekuwa zikigonga sana ni kwamba Facebook yake ya H Polepole ni nani ameweza kuipoteza, ni nani ameweza kuiweka private. Inaweza kukuwa ni private, inaweza kukuwa imedeletiwa permanent delete. Ni kina nani hao? Kwa nini iwekwe private wakati Polepole ametekwa? Watu hawataki Polepole waende wasikize vitu ambazo zimesababisha Polepole ashikwe, ama ni sababu gani? Ama pale kwa zile video za Polepole kuna video fulani ambayo inasema ukweli fulani zaidi na zaidi, unapata ile video iko na ushahidi fulani fulani, na unapata hiyo ndio sababu ya hiyo video ama hiyo page yake kukua imekuwa imeondolewa. Lakini sasa hivi mtu akitaka kuenda kuangalia vitu za Polepole kwenye Facebook hawezi kapata kitu chochote unless zile vitu ambazo zimeuploadiwa na wanahabari kule nje. Kuna watu wamempost kwingi kwingi, manake yeye ni mtu ambaye amekuwa akisikilizwa sana. So huenda video zake almost 99.9% zimeweza kuuploadiwa na watu tofauti, watu wengine kutoka pale nchini Tanzania. Lakini watu ama unapata watu wanazidi kupush hii speech ya kusema free Polepole, free Polepole ndio aweze kukua yuko salama. So watu wanazidi kung'ang'ana sana jinsi ambao watajua Polepole yuko wapi. Na Mange Kimambi pia alikuwa ameweza kusema ameongea na wanajeshi ama ameongea na polisi, jeshi la polisi pale nchini Tanzania, na akaweza kusema, wakaweza kumwambia Polepole yuko, lakini wamempea siku 4 Rais Samia Suluhu atoe tamko. Akishatoa ile tamko, Polepole huenda akayapoteza maisha yake. Manake kulingana na Mange Kimambi alisema sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan yeye ndio Mungu wa Polepole, anaweza kukatiza maisha ya Polepole mara moja. So Hizo ndio vitu ambazo zimekuwa zikikuendelea, lakini sasa hivi main thing ni nani huyo ambaye alichukua zile details za Polepole na akaenda pale akatoa akaunti ya Polepole. Manake watu walikuwa na imani, wanasema Polepole huenda akajitokeza kwenye pale Facebook na akaongea akasema sio mimi nimetekwa pale. Ushaniona? Lakini Polepole badala atokee aseme akaunti yake imeenda mute, imepotezwa na mtu ambaye pia tutasema ni mtu asiyejulikana ni nani yule ambaye amepoteza ile Facebook. Na inakuwa tena hiyo ni huzuni zaidi. Polepole katekwa, hiyo ni huzuni. Aha. Polepole ametekwa, hiyo ni huzuni ambayo imeweza kupiga tena zaidi na zaidi. Lakini kuna watu pia wanakuendelea. Unajua siku hizi mitandao imeweza kuchangamka sana, watu wanafanya investigation zaidi na zaidi kujua ni nini inakuendelea. Na pia kuna watu pia wanasema ama wamejitokeza wanamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, wanamwambia mama, tafadhali muachie H Polepole, muachie Tundu Lissu, waachie na kusikue na hii mambo ya utekaji na nchi ikuendelee jinsi inavyofaa. Wengine wakikuwa ni maaskofu wameweza kukua wakimwambia Rais Samia Suluhu Hassan, tafadhali tafadhali usiweze kumfanyia mabaya Humphrey Polepole na uweze kumwachia. Na mtazamaji ama fans wa Black Mind Production Media, Humphrey Polepole ni jamaa ambaye amekuwa akishiriki sana kipindi cha Magufuli, na pia kwa serikali ya Samia Suluhu ameweza kujiuzuru, na alikuwa akiwa yeye ni ambassador wa Cuba, ni balozi, yani ni balozi wa Cuba, na amekuwa akianika serikali kwa vitu zote ambazo ni za siri, vitu ambazo zijafanyika, miradi ambayo haijafanyika. Kuna kipindi mpaka ameweza kutaja stories za madini, dhahabu ya pale nchini Tanzania, mawe, madini zile I think ni makaa ya mawe, vitu kama zile unapata ni vitu ambazo ni za dhamani sana, na alikuwa akiziongelea zote, kumaanisha Polepole ameweza kukua akituatua ama akikwenda na watu ambao ni wakubwa sana, na anazijua siri nyingi sana za pale nchini Tanzania na serikali ya Tanzania. Ndiposa unapata anakuwa ni threat yeye, manake anakuja kuelimisha ama kutoa siri ambazo pia tutasema ni za kweli ama ni za uongo. So yeye amekuwa kwenye hii serikali ndani, na sasa hivi akasema anajiuzulu ndio akuwe pande ile ingine, akuwe akisema ukweli wake. Sasa I think hiyo expression ya H Polepole ndio imekuwa ikizua, ikileta maneno mengi sana, na sasa hivi yuko amekamatwa na watu wasiojulikana. Manake polisi waliweza kusema hawajajua ni wapi Polepole yuko, lakini wanafanya uchunguzi. Ni nani hao watakuwa na guts za kutoka nyumbani kwao wakuje kwa Polepole wavunje? Kuna CCTV, kuna security, kuna majirani, waende na yeye na kusikuje hata mtu mmoja ambaye anakuja kumtetea Polepole. So hiyo inakuwa ina raise questions nyingi sana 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 pale nchini Tanzania, lakini kwa sasa hivi tunasubiria tuone mambo yanavyokwenda. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.